Nilikuwa na eneo ambalo nimelimiliki tangu 62. Waliposema mpango mji, nikawapa viwanja 4. Baada ya hapo, nilipotaka kugawia wanangu mirasi yao kabisa, niliita tena mwenyekiti mwingine. Kufika hapo, mwenyekiti akadai anachukua viwanja 10 na kamati yake.
Hicho kijiji kinaitwaje kijiji?
Eneo Nigoweko hapa hapa, na mwenyekiti yuko hapa hapa.
Hapa hapa. Na mwenyekiti yuko hapa. Aha, mwambie ajiandae, ajiandae.
Nikamwambia hivi, lakini mimi nilipimiwa kabla hii asilimia haijaanza kuchukuliwa, nilijitolea kutoa viwanja 4. Hawa awamu hii iliyofuata wamechukua viwanja 10 na wakaanza kuvigawa bila ridhaa yangu. Nikamwambia mwenyekiti, kama ni maendeleo ya kijiji, mimi nitatoa 500,000 ifanye maendeleo. Wakanikatalia, wakang'ania vile viwanja 5 vina thamani ya milioni 5.
Mwenyekiti naomba aje hapa mbele. Mwenyekiti wa kijiji cha Goweko, sogea hapa utujibu kwa nini ulifanya hivyo kwa mama huyu.
Serikali za vijiji nazo zina sheria zake ndogo, na tulipoingia sisi madarakani,
Hebu nisikilize, sheria ya kijiji bylaws hazitakiwi zipingane na sheria mama. Kwa hiyo sheria mama ya ardhi haimpi mamlaka kiongozi yoyote wa serikali kumnyang'anya ardhi mmiliki halali bila kumlipa fidia. Kwa hiyo unaposema kuna bylaws za vijiji zinazokinzana na sheria mama ya ardhi, unakosea.
ungenisikiliza mkuu wa wilaya.
Wewe kwanza usimwambie mkuu wa wilaya kusikilize. Ndio utovu wenyewe wa nidhamu hapa. Kibao kitageuka hapa, alafu nikisimama hapa itakuwa shughuli.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikuombe radhi kwa hilo, nikuombe radhi kwa sababu ulimi hauna mfupa.
Endelea.
Ndugu zangu, mimi sina ubaya na huyu dada yangu Zawadi juu ya ardhi. Ni utaratibu tu ambao ulikuwa umewekwa na mkutano mkuu wa kijiji kwamba kwa kuwa maeneo yetu haya ya bondeni hatuna maeneo yaliyotengwa kwa shughuli za kijamii. Na huyu mama ilikuja familia yake yote ikaweka saini ofisini na kamati ikaruhusiwa kwenda kufanya kazi kwenye lile eneo. Kisha wakabaini kwamba kuna asilimia viwanja 12, lakini serikali ikachukua 10 kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Yote hivyo.
Alete ile karatasi waliotia saini, kwa sababu mimi nilikuwa naumwa, lakini hawajatia saini. Mimi nilienda kugawia wanangu 10. Nikija kupoteza maisha, kuna wengine watafanya ujanja, kamati twendeni mkagawe, na nikalipa hela ya ugawaji nisiwasumbue bure. Wakaenda wakawagawia wanangu viwanja viwili viwili, vilivyobaki nikataka niuze nijenge nyumba.
We, hiyo hapana bwana. Hapa hakikisheni kwamba mama anarudishiwa viwanja vyake vyote 10. Vyote 10, sio vinne tena, 10 vyote vinarudishwa. Hiyo habari hiyo sitaki kusikia wameuza, wamefanya nini, ama zangu ama zao. Tuelewane kabisa hapa. No, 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 no. No. Nyie mnakwenda bwana Wewe viwanja vya mtu 10 vyote mnakwenda, wewe mwenyekiti kweli viwanja 10 unachukua vya mtu hivi, alafu mnakwenda mnagawa huko, mnakwenda kuuziana, alafu sisi tukae hapa watu wazima tunakubali na dhuluma ya namna hiyo. Huyu mama angefuatwa pale kama mama, angalia jamii. Kuna namna nyingi tu mkuu. Si tu atoe kijiji chenyewe kinaweza kikachanga, kikasema tumfidie sehemu ya hiki kiwanja hiki na hiki na hiki tutumie kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Nyewe mnakwenda pale mnatembeza ubabe. Mnasema viwanja vinne vimechukuliwa na hii tumetengeneza bylaw. Bylaw ya wapi hiyo? Sasa kwa mamlaka na madaraka aliyopewa hapa, wala sio jambo la kwenda kukaa. Nimetengua. Nimetengua hicho kipengele. Rudisha viwanja vyote vya mama pale. Mama akaombwa akiwa amerudishiwa viwanja vyake. Kabisa, tuelewane hapa mkuu. Wala hakuna mjadala hapa, nimetengua. Sasa utaratibu ndio ukaanze sasa. Mama akijua okay, sasa nimekuja kuombwa kwa sababu kwanza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkutano wote uliheshimu kwamba mimi ndiye mmiliki wa ile eneo. Hana hati lakini anamiliki hata kimila, tunakubali. Kwa hiyo sisi tuelewane hapa. Unajua mkuu mwenyekiti wa halmashauri, tusianze kuendesha halmashauri hapa kibabe. Lazima tuwasikilize wananchi. Na mwenyekiti wa kijiji, wakati unapoambiwa kitu ambacho unajua kwamba hiki kitu hutaki kukisikia, hupendi kukisikia, wakati huo ndio wakati wa kusikiliza sana. Unajua kabisa hili jambo linalosema hata hivi mkuu wa mkoa amesema nimetengua, upende kusikia hiyo habari.
Sasa wakati huo ndio wakati wa kunisikiliza sana. Vinginevyo sukuma ndani.